Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Bana Juma Lokole siku ya leo kaumbuka baada tu ya voice note ambazo Harmonize akiwa akitumiana na Kajala kuvuja kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali. Sasa wengi tunafahamu Mwijaku aliandaa kampeni ambayo kampeni hiyo ilifanyika pale Leaders Club kwa ajili tu ya kuwaunganisha wawili hao waweze kuwa pamoja tena, lakini tulishuhudia Juma Lokole alifika na bango lake ambalo lilikuwa limeandikwa Kajala amesema hataki shobo. Sasa ikatuonesha wazi kuwa Juma Lokole ni mchawi mmojawapo katika penzi la Harmonize pamoja na Kajala, kwa sababu yeye hatamani kabisa warudiane. Lakini pia kitu kikubwa ambacho Mwijaku alikiongea siku ile ambayo akiwa akifanya kampeni ya kumrudisha Kajala kwa Harmonize, alidai kuwa Harmonize anampenda sana Kajala, lakini pia Kajala anampenda sana Harmonize, lakini wawili hao hawapendi tu mahusiano yao kuyaweka kwenye vyombo vya habari. Na hivi basi Mwijaku alithibitisha wazi kuwa tayari Harmonize pamoja na Kajala wamekwisha rudiana waziwazi, lakini pia jambo hilo hawajaliwasilisha tu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini siku ya jana msanii Harmonize alikuwa na press conference na waandishi wa habari. Kuna mambo mengi sana ambayo aliongelea siku ya jana, ikiwemo show yake ambayo itaifanya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025. Ni show ya kufungua mwaka ambayo show hiyo ameiandaa madhubuti kwa ajili tu ya kumtambulisha mpenzi wake ndani ya mwaka huu 2025. Wale wote mashabiki zake wafahamu yupo katika mahusiano ya namna gani. Lakini kitu kikubwa Mwijaku alikazia swala hilo na kudai kuwa shemeji yetu tunayemjua ni Kajala, hivyo basi tunatamani umtambulisho kwa mdomo wako wewe mwenyewe. Sasa baada tu ya kauli hizo kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, Juma Lokole limemshuka shuu kwa sababu yeye ndiye mtu pekee ambaye alikuwa hatamani kabisa Kajala pamoja na Harmonize warudiane. Sasa hatujajua ni kwa nini mpaka leo hii Juma Lokole anakuwa ni mchawi wa mapenzi ya watu au mchawi wa penzi la Harmonize pamoja na Kajala. Labda kuna uwezekano Juma Lokole anampenda Kajala au ana mawasiliano gani na Kajala mpaka asitamani Kajala arudiane na msanii Harmonize. Japokuwa tunajua Kajala pamoja na Juma Lokole wana urafiki wa karibu sana, lakini pia mtoto wake ambaye ni Paula wana urafiki pia na Juma Lokole, lakini isiwe tabu ya Juma Lokole kuingilia mambo yake ya private kama hayo ya kurudiana na mpenzi wake. Sasa voice note zimevuja ambazo zikiwa zinamsikika msanii Harmonize pamoja na Kajala wakiwa wanaongea kimahaba kweli kweli, na voice hizo zikiwa zinaongelea swala hilo la tarehe 1, yani kumbe mtu ambaye Harmonize atakwenda kumtambulisha tarehe 1 kama mpenzi wake na ambaye atamuoa ndani ya mwaka huo 2025 basi ni mwanadada Kajala. Kwa sababu hizo voice note zinawasilisha wazi kuwa Kajala tayari amekwisha kubali kuwa na msanii Harmonize na ameshamsamehe moja kwa moja. Sasa Juma Lokole limemshuka shuu na uso wake umenyoya kweli kweli baada tu ya taarifa hizo kumfikia, kwa sababu yeye ndiye mtu pekee ambaye alikuwa hatamani kabisa penzi la Harmonize pamoja na Kajala basi lirudi kama zamani. Sasa imekuwa tofauti na voice note hizo baada ya kuvuja. Mashabiki mbalimbali ambao walikuwa wakipenda kapo hii ya Harmonize pamoja na Kajala basi wamefurahishwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni kapo ambayo wakiwa pamoja basi inawafurahisha sana watu wengi, lakini pia Harmonize anapata mafanikio makubwa katika mziki wake, kwani Kajala amekuwa ni mwanadada ambaye anamsimamia vizuri sana katika kazi zake za sanaa, lakini anamfanya Harmonize afocus zaidi kwenye mambo yake ya kikazi. Sasa Hilo swala limezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia baada tu ya siku ya jana press conference ambayo msanii Harmonize alikuwa na waandishi wa habari, aliongea mambo mbalimbali kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na mwanamke ambaye aliwahi kumpenda. Japokuwa msanii Harmonize siku ya jana alikuwa anakwepa kwepa tu kutaja jina la Kajala, lakini maongezi ambayo alikuwa akiongea na waandishi wa habari basi ni mwanamke ambaye alikuwa akizungumziwa ni Kajala moja kwa moja. Lakini pia hizo voice note ambazo zimevuja zikisikika sauti ya Harmonize akiwa anaongea na Kajala namna gani ambavyo atamtambulisha siku hiyo ya tarehe 1, basi zimewapa furaha sana mashabiki ambao walikuwa wakitamani wawili hao warudiane. Lakini kitu kikubwa ambacho mashabiki walikiomba baada ya voice note hizo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wengi sana walicomment na kudai kuwa Harmonize anatakiwa kuthibitisha swala hilo kidini moja kwa moja, yani anatakiwa amuoe mwanadada Kajala. Lakini tunafahamu msanii Harmonize pamoja na Kajala wapo dini tofauti. Harmonize yupo ni dini ya Kiislamu, lakini pia Kajala ni dini ya Kikristo. Unadhani swala hilo litaweza kukamilika na huku wawili hao wametofautiana kidini? Kwa sababu tunajua ndoa ni ya dini moja, na kama mtu amempenda mwenzie zaidi, basi anaruhusiwa tu kuhamia dini ya mwenzake, akabadilisha dini, ili mradi tu penzi hilo ambalo tayari limekwisha nawiri. Na tumeshuhudia mara kadhaa Harmonize akiwa anaongelea mambo ya Kajala kuwa anampenda sana, lakini pia ni moja kati ya wadada ambao hawezi kuwasahau katika maisha yake. Na mashabiki wameendelea kubaki na maswali kuwa ni nani kati ya Kajala pamoja na Harmonize atabadilisha dini kwenda dini ya mwenzake. Hilo swala tunaendelea kulisubiri, mimi na wewe tutakuja kuliona na kulishuhudia ni nani ambaye atabadilisha dini, kwa sababu Harmonize amedai kwa mwaka huu unayekuja 2025 anataka kuwa serious sana na mambo ya mahusiano, lakini pia anataka kufanya mambo yake ya kimziki kwa weledi zaidi, kwa sababu anapokuwa na mahusiano yaliyotulia basi ni namna gani ambavyo ataweza kufanya kazi zake za kimziki vizuri na kusababisha mafanikio makubwa katika tasnia yake ya sanaa ya muziki. Sasa hilo ni swali ambalo limeendelea kubaki kwetu kuwa ni nani kati ya Harmonize na Kajala ambaye atabadilisha dini. Hatujafahamu ni nani ambaye atakubali hilo swala kati yao wao wawili. Baada ya hizo voice note kuvuja, watu wengi sana wamemchamba Juma Lokole kwenye mitandao ya kijamii kuwa yeye ndiye mchawi pekee ambaye hatamani penzi hilo lidumu wala hajali kuhusiana na mahusiano ya watu au mioyo ya watu. Yeye amekalia tu swala la kuchochea ugomvi na sio kutengeneza kama ambavyo Mwijaku ameamua kutengeneza mpaka wawili hao wakawa pamoja na tarehe 1 basi Harmonize atamtangaza Kajala rasmi ndiyo baby mama wake ambaye atakwenda kufunga naye ndoa mwakani 2025. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako.